الله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anwani ya darsa, tutaishi na aya moja katika suratu Al-An'am, takriban ni aya nambari 159 takriban. Ndani ya aya hiyo anwani inayopatikanika na kuzalika katika aya hiyo, maudhui ya anwani itasema wale ambao mtume aliambiwa hana mahusiano nao. Wako watu ambao Allah jalla fi ulah amemwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa hawa huna mahusiano nao, na mtu yoyote yule ambaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atakuwa hana mahusiano naye, hakika hali yake ni mbaya na masiri yake sio mzuri. Ni akina nani ambao Allah anamwambia mtume wake hawa si katika watu wako, hawa si katika jamaa zako, hawa usiwajue na wasikujue, hawa hauna mahusiano yoyote na wao. Qala ta'ala: innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shiya'a, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Innal ladhina farraqu dinahum, hakika wale ambao wameigawagawa dini yao, wakanu shi'an, na wakawa makundi kwa makundi. Lasta minhum, ay anta ya Muhammadu, lasta minhum fi shay, wewe Muhammad hao si katika watu wako. Wewe Muhammad hawa si katika jamaa zako. Wewe Muhammad hawa hauna mahusiano yoyote na wao. Ndugu zangu, hii yaonyesha Waislamu kujigawagawa na kuigawagawa dini yetu, tukawa makundi kwa makundi. Umoja wetu tumeupoteza, tumekuwa kama fariq au firaq za mpira, club mbalimbali za mpira. Kuna wapo wanaoitwa mashetani wekundu, Manchester United, na wako wanaoitwa mashetani wa blue, sijui Liverpool. Wako wanaoitwa mashetani wa kijani, sijui Real Madrid. Kitendo cha Waislamu kuigawagawa dini yao, kufarakiana, kutengana, hawa wote na Mtume Muhammad wako mbali mbali, hana mahusiano nao. Hii yaonyesha faraka ni kitu kibaya sana katika Uislamu. Al-umma tashku min dha'f. Umma ya Kiislamu hivi sasa duniani kote ina udhaifu mkubwa sana uliotokana na faraka na matatizo na makindano na magombano baina yetu. Uislamu leo unasuasua, haupigi hatua. Uislamu leo una hali mbaya sana duniani kote. Min akbari al-asbab, miongoni mwa sababu zilizokuwa kubwa ni Waislamu wenyewe, magomvi yao hayaishi, matatizo yao hayaishi, faraka kila kukicha, tanazuat kila kukicha, tabia ambazo Allah ametukataza ndani ya Qur'ani tukufu. Katika Suratul Rum anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Wala lamu nahi ni lamu ya kukataza, ni jambo la haram limekatazwa. Wala msiwe miongoni mwa mushrikin, min alladhina farraqu dinahum, miongoni mwa wale waliogawagawa na kufarakanisha dini yao, wakanu shi'an, wakawa makundi kwa makundi. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi linafurahia maslahi yake na kheri yake, na kila kundi inatamani kundi la pili la Waislamu wenzao waharibikiwe. Ikiwa Waislamu tutakosa umoja, daiman wa abadan la tantahi almashakil bainana, matatizo hayaishi baina yetu, dini hii na da'wa itashindwa kuwafikia wasiokuwa Waislamu.
Katika Suratu Shura Allah anatoa wasia kwa manabii watano ambao wanajulikana kwa jina la Ulul Azm al-Khamsa. Walikuwa wanne alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingizwa katika orodha ile. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tastajil lahum. Katika Suratul Ahqaf. Katika Suratul Shura Allah anasema شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك. Tumepata mitume wawili hapa, sawa? Wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Limadha ya Rabb? Kabura ala al-mushrikina ma tad'uuhum ilayhi. Shar'a lakum min ad-din, Allah amekuleteni sharia katika dini. Ma wassa bihi Nuha, ndio kile ambacho Allah amemuhusia Nuh alayhi salam. Limadha Nuh alayhi salam? Liannahu awwalu rusul. Kwa nini kwa Nuh alayhi salam ndio wasia hii ilipelekwa kwake? Kwa sababu Nuh ni mtume wa kwanza kwa nusus katika Qur'ani na Sunna. Walaqad inna awhayna ilaika kama awhayna ila Nuhin wanabiyina min ba'dihi. Na hadithi ya shafaa yaonyesha watu jua itakaposogezwa na watu watapata mateso sana katika ardhul mahshar, watakwenda kwa mitume mbalimbali. Wakienda kwa Nuh wanamwambia wewe ndio mtume wa kwanza, tuombee kwa Allah atupe takhfif. Sasa mtume wa kwanza amepewa wasia huo, wama auhaina ilaik, na ni wasia ambao tumekuletea wewe Muhammad, wahyi tumekuletea juu ya wasia kama huo. Wama wasaina bihi Ibrahima, ndio kile ambacho tumemuhusia pia Nabii Ibrahim, wa Musa na Musa, wa Isa na Isa. Mitume watano hawa wakubwa kabisa. Wasia gani Allah amewapa? An aqimu ddina wala tatafarraqu fihi, kwa pamoja unganeni, simamisheni dini hii tukufu ya Kiislamu wala msifarakiani. Kwa nini? Kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi. Hii da'wa ya Kiislamu, hii tauhid mnayoilingania, hii aqida mnayoitangaza imekuwa zito sana kwa makafiri na washirikina. Waswahili tunasema, jamani, Waswahili tunasema vita vya panzi ni sherehe kwa kunguru. Mwaelewa lugha hii? Unajua sisi wabongo kidogo tuna Kiswahili ngumu ngumu, eh? Yaani tuilete msikitini sasa, misikitini, misikiti yote tulete mfano huu. Maana yake vita ya Waislamu sherehe kwa nani? Kwa kafiri. Hakuna pahala Allah subhanahu wa ta'ala sisi ametutaka Waislamu tugombane. Hata tukigongana, kwa sababu kugongana kupo. Waswahili tunasema hata meno na ulimi hugongana, eh? Wakati mwingine waweza kung'ata ulimi wako, kwa sababu ulimi na meno ipo kwenye chumba kimoja. Ukaribu husababisha migongano, sawa? Kugongana si tatizo, bali kuendeleza magomvi na faraka baina yetu ndiyo tatizo kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum.
Alafu fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila aina? Ila almahkama. Farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, mtiini Allah, mtiini mtume wake Muhammad. Wa ulil amri minkum, na watiini wale viongozi wenu waliopewa uongozi juu yenu. Fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa mtapishana, mtagongana, mtatofautiana juu ya jambo lolote lile, wapi mpelekane? Mkafanyane fitna mahakamani, mkafanyane fitna polisi. Farudduhu ila Allahi war rasul, rudisheni kwa Allah na mtume wake. Je, mtume yupo hai? Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, yeye ni mwana wa Adam. Allah alimwambia innaka mayitun wa innahum mayitun. Mata nabiyuna Muhammad walakinahu ma zala ma'ana bitaalimihi, amekufa lakini yuko hai na sisi, kwa sababu kila siku sisi tunasoma dini ambayo ametuletea. Rudini kwa Qur'ani na kwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili limekuwa ni gonjwa la Waislamu wote duniani. Hakuna fasi, hakuna pahala. Watu wa Uganda, Rwanda, Burundi, Congo huwa wanaita fasi, yani sehemu. Hakuna sehemu ambayo leo hii hali ya Waislamu ni shwari, mambo mazuri, Waislamu ni kama mwili mmoja. Hakuna. Hata Makka na Madina nenda sasa, utakuta Waislamu wamekuwa kama vile moto na petroli. Na ukichunguza matatizo yetu yote, matatizo ni madogo sana ambayo hayakutakiwa yapelekee sisi kufikia hapa tulipofikia. Ndugu zangu, Sheikh hapa alikuwa miongoni mwa nasaha alizokuwa akizitoa. Kuna aya katika suratu Ali Imran aliigusia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, nitasoma aya za kabla yake. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, ittaqullah, mwogopeni Allah, haqqa tuqatih, ukweli wa kumwogopa, si 50-50, ukweli wa kumwogopa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Msikubali kufa isipokuwa hakikisheni mnakufa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Hamna dini iliyo nzuri kama Uislamu. Tazama mafundisho yake. Wa'tasimu, shikamaneni nyote, jami'an, nyote, bila kujibagua mmoja wenu. Bihablillahi, kwa kamba ya Allah. Wako wafasiri waliosema kamba ya Allah ni dini ya Uislamu. Wako wafasiri waliosema kamba ya Allah ni Qur'ani tukufu. Wako wafasiri waliosema kamba ya Allah ni kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa kulluna tajma'una hadhihi alkalima alazima, sote sisi tumekutanishwa na hii kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa I'tisam ni amri ndugu zangu, na faraka ni katazo. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni nyote na kamba ya Allah. Wala tafarraqu, wala msifarakiane. Sisi leo tunageuza geuza aya za Qur'an. Tumeambiwa tushikamane, sisi tunasema hatushikamani. Tunaambiwa msifarakiane, sisi tunasema tunafarakiana. Aya ya kwanza iliyofungua muhadhara wetu ya kutosha we Muislamu kujua ya kuwa ikiwa utakuwa miongoni mwa wanaopenda faraka, matatizo, kugombana, kukindana, kuikhtilafiana, kufarakiana, kutengana, kuchukiana, kuwekeana uadui, ujue ikiwa una tabia hiyo wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakuhusu wala humhusu, na siku ya Kiyama utakuwa miongoni mwa wale atakaosema suhqan fasuhqa, wakeni mbali hao, wakeni mbali hao. Ndugu zangu, tukitazama Waislamu wa zama hizi, sual wajih wa sual saab jiddan uwajjihu ilaikum. Nataka nielekeze swali nzito ngumu kidogo kwenu nyinyi Waislamu wa Eldoret, wa Jamia Mosque, Jamia Shekhe. Hal Waislamu tunapendana kama tulivyoagizwa ukweli wa kupendana? Waislamu wa zama hizi tunapendana kisawasawa kama tulivyoagizwa? Tena experience inaonyesha wanaoswali sala tano ndo problem pasua kichwa kuliko wasioswali. Fanyeni research mtaona. Badala ya mtu atakapokuwa mtu wa sala, sala ikambadilisha, na salata tanha anil fahshai wal munkar, au sio? Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Sala badala ya kumbadilisha mtu akawa mwema, moyo wake salim, tabia zake nzuri, amechange automatical kwa sababu aqbala ila Allah, ndio washangaa moyo wake unakuwa kama Abu Jahal. Tariku sala aliyekuwa nje, problem yake haswali tu, lakini roho yake nzuri, hana matatizo, haweki kitu moyoni, anaisali ndio ana matatizo. Ndio maana wanaoswali na wasioswali, wasioswali ni wengi, sah wala la? Ndio maana mpaka leo tumeshindwa kufanya kampeni ya kuleta wasioswali tukawaleta na wao wakaswali. Leo Waislamu wote tungesali, wa Eldoret, wa Kitale, wa Kisumu, wa Nakuru, wa Dar es Salaam, hamna msikiti utatosha Waislamu kwenye area ile. Sawa jamani, si sawa? Wakati gani tutakwenda kuwapa da'wa waache kupotea waje wasali, wakati sisi wenyewe wenye kusali ndio problem? Ndugu zangu, iko hadith al-Imamu Ahmad ameipokea katika Musnad na baadhi ya ulama wa hadith pia wanaitia dosari. Hadithi ya Anas ibn Malik. Hadithi yaeleza ya kuwa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa msikitini anawafundisha na waelekeza masahaba, ghafla akakatisha darsa yake akasema, yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna, sasa hivi ataingia mtu wa peponi msikitini. Watu wote wanaangalia mlango, nani atakuwa? Ya tura man sayakunu hadha ar-rajul? Wa idha birajul min al-ansar tantafitu ma'u alwudu'i min lihiyatihi wa qad wada'a na'lahu ala shimalihi. Kutazama tahamaki ni mtu katika maansar, masahaba wa Madina, Maji ya udhu yanachuruzika kwenye ndevu, maana yake katoka kuchukua udhu hivi punde, ameshika viatu kwa mkono wa kushoto akaweka, akapata tahiyatul masjid, akaunga kusikiliza darsa ya Mtume. Fil yawmi thani, siku ya pili tena Mtume anafundisha, ghafla akasema tena, yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna. Leo tena kwa mara ya pili ataingia mtu wa peponi. Hata ingekuwa mimi na wewe tungetamani, kwa nini mimi sijakuwa mwenye kuchelewa nikaingia mimi? Ukiangalia mbele ya Abubakar, Umar, Uthman, al-ashara al-mubashshara bil janna, wote wapo, wakadhani leo atakuwa mwingine. Wa idha nafsu rajul wa fi nafsi al-hay'a, tahamaki ni sahaba yule yule wa jana na ameingia kwa sura ile ile, maji ya udhu yanachuruzika, amekamata viatu kwa mkono wa kushoto. Hajui kama siku mbili nzima Mtume alisema kitu, alafu yeye ndo akawa ameingia, hajui. Masahaba walikuwa wanaogopa ulimi, hata hakuna aliyemfuata akamwambia bana, mashallah ya mabruk, hongera sana bwana, Mtume alisema hivyo ukaingia wewe. Wanaogopa, kila mmoja anaogopa ulimi, amsik alaika hadha. Siku ya tatu ndugu zangu, wa idha fi al-yawm athalith, Mtume anasema tena, yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna. Njoo tena tuangalie nani sasa mara ya tatu. Wa idha nafsu rajul wa fi nafsi alhay'a, kutazama ni yule yule na ameingia kwa haia ile ile, sura ile ile. Jambo ambalo limempelekea sahabi anaitwa Abdullah ibn Amru ibn al-As, kesho yake anamfata nyumbani kwake. Na hapo ndo wakaanza kudoubt ulama wa hadith, kwa nini Abdullah ibn Amr ibn As akasema uongo? Hayumkin sahaba kama huyu kusema uongo. Kwa hivyo wako ambao wamedhaifisha na wako ambao wameipa nguvu hadithi hii. Akasema, ndugu yangu, nyinyi Kiswahili Kenya mnaita kutetana, nimetetana na mzee. Sio sisi kule kwetu kutetana maana yake kusengenyana. Nyinyi kumbe kutetana kugombana, sio? Anasema nimetetana na mzee, ameapa hataki kuona sura yangu siku tatu. Nikirudi nyumbani nimevunja nidhiri ya nani? Ya mzee. Naomba unipe sehemu unihifadhi nilale nyumbani kwako siku tatu. Siku tatu tu. Alafu nidhiri yake imeisha, hasira yake imeondoka, nitarudi nyumbani. Akamwambia ahlan wa sahlan. Alipofika naye nyumbani kwake usiku, wakalala mapema. Desturi ya masahaba walikuwa wakilala mapema, walikuwa hawakeshi ovyo ovyo kama mimi na wewe siku hizi. Salatul fajr leo watu wengi inatupita kwa sababu akirudi baada al-isha ataangalia mpira, atacheza hiki, atakesha mpaka usiku wa manane, alafu alfajiri kikaribia na lala. Wakalala, wakaamshana qiyamul layl. Abdullah ibn Amr ibn As hajagombana na baba yake, anatafuta trick ya kutaka kujua huyu usiku anafanya nini. Si jambo la kawaida mtu mara tatu Mtume kusema ataingia katika msikiti huu mtu wa peponi, alafu siku ya kwanza akaingia huyo huyo, siku ya pili huyo huyo, siku ya tatu huyo huyo. La shaka huyu ni mtu mkubwa sana, si ndio jamani? Anasema tumeanza kusali qiyamul layl. Yule aliyopewa bishara ya pepo ndio nani hapa? Ndio mgeni au mwenyeji? Ndio mwenye nyumba, mwenyeji eh? Amesali rakaa mbili tu, rakaa mbili akalala. Abdullah ibn Amr ibn As kasimama na swali mpaka adhana ya kwanza ya Abdullah ya Bilal ibn Rabah. Anasema sasa mbona kasali rakaa mbili wakati huyu ni mtu wa peponi? Siku ya pili wakaamka tena wanasali qiyamul layl. Jamaa hazidishi rakaa mbili, akizidisha anavuta adhkar, anasoma Quran, anafanya vitu vingine. Jamaa anasali rakaa 11 kama ilivyo sunna. Siku ya tatu hivyo hivyo, akasema hatta kitu ahtaqira amala, mpaka imefika sehemu kwenye nafsi yangu nimeanza kudharau amali yake.
Huyu mtu kumbe ni mdhaifu, huyu ni mchovu, hata salatu llail anasali rakaa mbili. Sasa kwa nini kabashiriwa pepo huyu? Itakuwa ni bahati tu. Nafsi yake inamwambia. Kesho yake mkataba umekwisha, wewe uliomba siku ngapi? Hawezi tena rudi siku ya nne kulala nyumbani kwake. Asema, ndugu yangu, wacha nikwambie ukweli, mimi sijagombana na baba, bali mimi nimemsikia Mtume kwenye darsa iliyopita anasema, yattali'u alaykum alana rajulun min ahli aljanna, ataingia hivi punde kwenu nyinyi katika msikiti huu, katika mlango huu, mtu wa peponi. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ni wewe. Nikataka kutumia trick ya kuja kukaa kwako, najua wacha Mungu time nzuri ya kwao ni usiku. Kanu qalilan min al-laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Kwa hivyo ndipo akamwambia ukweli kwamba bwana, wewe Mtume amekubashiria pepo siku tatu, na alikuwa hajui, siku tatu nzima hajui. Ndio pale anasikia kwanza. Aliposikia Sheikh, billahi alaikum, nini amefanya? Ingekuwa leo ndo mtu unaamba bwana, Mtume amekubashiria pepo siku tatu, hata sala ungesema basi haina haja kuswali, mimi nishapita, faqad faza fawzan adhiman, au sio? Au pengine ungechukua na media ungesema dunia nzima isikie, bwana, mimi jamani, msinichezee bwana, mimi sio mwenzenu bwana. Mtume mwenyewe kasema, Mtume mwenyewe kasema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ungetoa na aya zote za kukusapoti. Anaambiwa wewe siku tatu unabashiriwa pepo, analia bwana. Sema vipi, mbona unalia wewe baada ya kufurahi? Asa mimi ana muqassir fi haqqi Allah, mimi ni mchovu, ni mdhaifu, hata sala yangu uliona rakaa mbili tu, mimi nani mimi. Asema subhanallah, mimi ni muqassir fi haqqi Allah, mimi napunguza sana kwa Allah, sifanyi kama inavyotakikana. Kwa hivyo mimi nalia, anasema mimi najijua nafsi yangu. Akasema sasa, hebu niambie amali gani nzuri wewe unaitegemea? Mbona umebashiriwa pepo siku tatu? Akamwambia ma huwa illa ma raait, mimi sina amali Sheikh, siwezi kukudanganya. Wewe umenifaidi, kumbe umekuja na triki yako, umeniona siku tatu, afadhali mgeni wangu wasali rakaa 11, mimi mbili tu, mbili tu, mbili. Kwa hiyo mimi sina, wewe nenda tu. Ingekuwa Muislamu wa sasa hivi, ila ma rahima Allah, usingekubali kuonekana wewe ni mchovu. Ungesema unajua sisi wacha Mungu, na pale nilikuwa na sali rakaa mbili, nilikuwa kama nakusapoti mgeni wangu, lakini niliporudi kwenye room yangu nimesali rakaa 200. Wewe hujui sisi bana hatufanyi kazi na tunajisifia pia. Yani mtu ni mukassir, hana chochote na bado yeye anajiona ni mwema, mcha Mungu, amefaulu. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha wala tudhlamuna fatila. Kwa hivyo akamwambia mimi sina kitu, nenda, sina haja kukudanganya. Akaondoka. Alipofika hatua 10, 20, akamwambia rudi, njoo rudi, kuna kitu nimekumbuka. Aliporudi akamwambia upande wa ibadat, ma huwa illa ma raaita, sina chochote isipokuwa vile ulivyoniona wewe, rakaa mbili tu, ni mdhaifu mimi. Ghaira anni, isipokuwa labda mimi nikwambie kitu na tabia mbili, na wewe kwa sababu una nia njema, wataka kujua, wataka kuiga kitu kizuri, nitakwambia la ajidu fi nafsi ghishan li ahadin min almuslimin, katika nafsi yangu mimi sijawahi kumfanyia khiana wala khadaa muislamu mwenzangu wala ghush. Nafsi yangu ni safi sana kwa waislamu wenzangu. Leo ukiona muislamu kashikwa na polisi, asilimia 99.9 report kapeleka muislamu, fitna kapeleka muislamu. Anasema mimi moyo wangu msafi, sifanyi ghush kwa muislamu, sifikirii vipi nitamdhuru fulani, nitachukua pesa yake, nitamfanyia khiana kwa mali yake, kwa nafsi yake, kwa familia yake. Wala ahsudu ahadan, wala ahsudu ahadan fi khairin a'tahu Allahu iyyah.
Na wala mimi sina hasad, simfanyie mtu hasad kwa kheri ambayo amempa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu hadhihi tataallaq bilqalb waljanna la yadkhuluha illa ashabu alqulub as-salima. Tabia zote hizi mbili ni tabia za wapi? Za moyo. Na peponi haingii mtu ambaye haingii isipokuwa mtu ambaye moyo wake ni msafi. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Salim min ash-shirk wa min ar-riya wa min adh-dhunub wal-ma'asi wa min al-hiqd wal-hasad wal-baghdha wash-shahna. Siku ya Kiyama ni siku ambayo mali na watoto hawatomfaa mtu kabisa. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi yawmiidhin min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Atataka mtu kutoa mpaka wife ambaye leo anamuita sweetheart, my bananas, my ice cream, my life, kila kitu chako. Akhera utasema ya Rabbi, chukua huyu mwanamke, huyu bibi, chukua unguza, chukua mke, watoto wote waunguze, mimi peke yangu naomba nipone. Kwa hiyo akhera hakuna kitakachokufaa wewe, si mali si watoto. Nani atakayefaulu? Illa man ata Allah biqalbin salim, yule ambaye atakuja kwa Allah hali ya kuwa moyo wake umesalimika, ni msafi, ni mtakatifu, hamna shirki humo, ni tauhidi tu, aqida tu, hamna riya, hamna sum'a, hamna hiqd, hamna hasad, hamna chuki, moyo kwa msafi kabisa. Hawa ndio waliofanikiwa na watakaofaulu. Kwa nini masahaba wamefanikiwa ndugu zangu? Masahaba wamebashiriwa pepo, sawa? Allah ndani ya Qur'ani iko aya nyingi sana anasema amewaridhia masahaba wa Mtume Muhammad. Nani ana uhakika hapa kama Mola wake yuko radhi na yeye? Hal minkum ahad indahu haqiqa anna rabbahu radhin anhu? Nani anajua kwamba mimi Allah mimi na yeye safi kabisa? Akasema tena wasabiquna alawwaluna min almuhajirin walansar walladhina ittaba'uhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. Wale masahaba wa mwanzoni kuingia katika Uislamu, katika wale muhajirun watu wa Makka na wale ansar watu wa Madina, na watakaofuata athari zao, mienendo yao, sunna zao, hao Allah amewaridhia. Masahaba walipendana kiasi ambacho al-Imam al-Bukhari amepokea hadithi katika sahihi yake wakati wa hijra, walipohama kutoka Makka kwenda Madina, walikuwa wengi sana, sio? Watu wa Madina wamekaa wakaona tunafanyaje? Na wakati wanahama watu wa Makka kwenda Madina, Madina kulikuwa na qahat, ukame, hali ilikuwa ni ngumu sana, hamna chakula, hamna kila kitu. Wamekaa wamesema kila mtu achukue mtu wake. Yani Sheikh hapa ni mtu wa Madina na familia yake, amesema mimi nitamchukua Sheikh Adam kutoka Kitale. Sheikh hapa akasema mimi nitamchukua Kishki. Sheikh hapa akasema mimi nitamchukua fulani. Familia nyumba moja, mkimchukua mtu mmoja iko shida? Hata kikaa mwaka mzima hamna hasara. Abdurrahman ibn Auf ameenda kwa nani? Kwa Saad ibn Muadh. Alipomchukua mwenzake akampa room ya kulala. Kesho anamwambia, ndugu yangu, hapa Madina mimi Allah amenijalia nimejenga nyumba ngapi? Nyumba mbili. Sasa nyumba ya kwanza ni hii, alafu ya pili nitakwenda kukuonyesha, kisha we chagua nyumba gani wataka, alafu mimi nitakuandikia inakuwa nyumba yako.
Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Na wale wa mwanzo kukaa Madina waliowatangulia wenzao kiimani na kimakazi, sifa yao ya kwanza, yuhibbuna man hajara ilaihim, wanapenda ndugu zao walipohamia kwao, walifurahi sana. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ndani ya nafsi zao hawakusikia chochote, labda ajisikie vibaya, sina pesa, sina akiba, sina chakula, itakuwaje, anakuja mgeni. Hakupata pressure, nafsi yake imefurahi nyeupe, pamoja na hali yake kuwa sio nzuri. Wayuthiruna ala anfusihim. Sisi tukikamata kipengere hichi, wallahi dunia itabadilika automatically. Na walikuwa wanawafadhilisha wenzao kuliko nafsi zao, wanawatukuza wenzao kuliko nafsi zao, wanawatanguliza wenzao kuliko nafsi zao. Yuko tayari kutoa nyumba yake ampe nani? Ndugu yake. Waweza kusema hata Eldoret wako watu wana imani, anaweza kutoa plot kweli, mimi nakubali. Anaweza kutoa nyumba, mimi nakubali. Lakini jambo la pili, hakuna kidume Eldoret anaweza kufanya. Asema nina nyumba mbili, nitakupa moja. Liya zaujatan, nina wake zangu hawa. Jamaa sahibu mathna bwana, na wake wawili, mmoja nitampa talaka mimi, baada ya idda nitakuozesha. Nani anaweza kutoa mke wake? Mzee wangu wewe, mzee hapo ulipo, bibi yako mtu mwenzio, nikisema bana, hebu kwa ajili ya Allah mpe talaka, mpe shekha wewe, utakubali wewe? Utaua mtu, utaua mtu. Hata wazee wanajua uchungu wa mke, hawezi kukubali. Anatoa nyumba, anatoa na mke. Subhanallah. Yani dunia toka imeumbwa haijawahi tokea kitu kama hicho. Abdurrahman ibn Auf nini alifanya? Alisema nipe nyumba, nipe mke. Akasema la, jazakallahu khairan, Allah kulipe kila la khairi. Ma rabbana Muhammadun hakadha, Muhammad hakutulea sisi hivi kupenda penda bure. Jazakallahu khairan, dullani ila suq, nielekeze soko iko wapi, nielekeze biashara iko vipi. Mimi ni mtu wa business, nitafanya, nitafight, nitapata pesa, nitajenga nyumba, nitaoa, kila kitu nitafanya kwa pesa yangu. Masahaba imefika hatua mtu yuko tayari, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sisi leo adui wa Muislam sasa hivi dunia sasa Muislam, subhanallah, yani dunia imekuwa ni aks, imegeuka geuka hivi. Zamani tunajua kabisa maadui wa Muislam adui wake kafiri. Hatusemi ya kuwa makafiri wanatupenda, hawatupendi, hiyo ni kitu automatically inajulikana. Lakini kidogo sasa hivi afadhali wao kuliko Muislamu. Ukiona Muislamu kapata problem ni Muislamu kasababisha. Sasa Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanauana kila sehemu duniani. Sasa mashakili yaliyopo baina ya Waislamu na Waislamu. Adui ya msikiti night club, niambieni, labda msikiti huu, msikiti nyingine, msikiti nyingine. Adui ya msikiti inaweza kawa night club, wala ambapo kiakili ilitakiwa adui ya msikiti night club, kwa sababu hii kitu haramu, hii halali, kuna vita hapa, sio? Night club imepoa, haina shida na msikiti. Msikiti adui yake msikiti nyingine. Subhanallah, hii imekuwa akhiru zaman sasa. Hii ni dunia inaisha sasa. Adui wa Sheikh Adam wa Kitale, billahi alaikum, Beckham au Messi, Ronaldo, Ronaldinho, Figo, Maini, hawana hata habari bwana. Atakuwa Sheikh mwenzake, Muislamu mwenzake. Kwa nini imekuwa hivi? Kwa sababu nafsi zetu sisi.
Yuko mtu mmoja aliulizwa katika maulama, mal farqu alladhi bainana wa baina sahabati rasulillah, nini tofauti baina sisi na masahaba? Kwa nini masahaba waliweza, walijaribu, wamefaulu? Mtume anakwenda Mi'raj, anasema Bilal, nieleze unafanya amali gani we? Mimi nimeenda janna, nasikia wewe watembea ndani ya janna. Ya Sheikh, wala watu wengine ya akhi, kanu bashar lakinnahum laysu kakulli albashar, walikuwa watu kama sisi lakini hawakuwa kama sisi. Akasema yule alim katika ulama, alfarqu alladhi bainana wa bainahum shibran, tofauti baina ya masahaba wa mtume na sisi shibri moja, shibri ndo hii. Yule jamaa akasema, Sheikh, vipi yani masahaba na sisi shibri moja hapa na hapa? Mimi nidhani alfarqu alladhi bainana wa bainahum kalfarqi alladhi baina as-samai wal ard au kalfarqi alladhi baina al-mashriq wal maghrib, si ndio jamani? Sheikh ambaye wewe tulia tu, nitakueleza. Akasema alfarqu alladhi bainana wa bainahum shibran. Akamwambia wa kaifa dhalik? Akachukua hii ibham, dole hii, akaweka kifuani. Ukiweka kifuani hizi nne zinakuja wapi? Tumboni, au sio? Akasema hum kanu ya'maluna lihuna wa nahnu na'malu lihuna. Akasema wao daiman wa abadan, fikra yao, plani zao, vipi moyo utakuwa salama. Wanafanya kazi kwa ajili ya moyo. Moyo uwe na ikhlas, uwe na yaqin, uwe na taqwa, uwe na salama, uwe na kila kitu. Sisi hapa pamekufa matumbo tu shekhe, ndio mtu riba njoo, kila kitu njoo, vitambi tu kila mtu. Kwa hivyo kuna umbali wa kiasi gani baina ya kifua na tumbo? Umbali mkubwa, shibri moja ndio ile tu. Ndugu zangu, lazima tubadilike. Asije mtu akadhani Sheikh Kishki ndio mara ya kwanza anafika Eldoret, labda kuna mtu kampa topic. Mimi na experience katika da'wa East Africa yote mimi nimepita. Najua matatizo ya Waislamu yanafanana. Hamna mpya. Hata ukienda leo Makka utakuta matatizo ndo hayo hayo. Yuko kijana mmoja Mswahili Tanzania kule kwetu anasema, "Hai, sisi kama tumerogwa, alafu mtu aliyoturoga kama ameshakufa siku nyingi." Yani wanafikiria mpaka anaumia kichwa, sema au sababu tumerogwa. Ngambia hamna kurogwa Sheikh. Wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Kama sisi kama mchawi wachawi sisi wenyewe, tusitafute mtu wa nje, sisi wenyewe ni matatizo. Waislamu, hii dini haiwezi kusogea ikiwa sisi wenyewe hatuko pamoja. Innal mu'mina lilmu'mini kalbunyan, mu'min kwa mu'min wanatakiwa wawe kama jengo, yashuddu ba'dahu ba'da, jengo ambalo inasapotiana yenyewe kwa yenyewe, inapeana nguvu yenyewe kwa yenyewe. Rawi wa hadith ni Abu Musa al-Ash'ari, anasema nimemwona Mtume shabbaka baina asabi'i, alifanya vidole vyake hivi. Mu'min kwa mu'min wawe hivi. Mathalu almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid. Mfano mzuri wa Waislamu jinsi wanavyotakiwa kuishi katika kupendana, kuhurumiana, kuthaminiana, wawe kama mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udwun tadaa lahu sairu aljasadi bisahri walhumma. Mwili ikiuma sikio tu, mwili mzima hamna raha, hata usingizi hamna. Hivi ndivyo tunavyotakiwa. Lakini leo Waislamu akisikia fulani anaumwa, kalazwa hospitali, kawekewa drip moja mbili, anasema na akufe na afi, anaomba mtu afi. Akisikia katoka salama hospitali, nafsi yake inauma, kwa nini kapona? Hatuwezi ingia peponi ikiwa sisi hatupendani. Akbarul mashakil, mashakil yote hii inasababishwa na nini? Mnajua vitu viwili, qillatul iman wa hubbu dunya, imani dhaifu na kupenda dunia. Kupenda dunia vipi? Ibnul Jauzi katika kitabu chake Saidul Khatir ukurasa 24 au 25 anasema taamaltu tahasuda baina alulama faraitu man sha'ahu min hubbi dunya fa inna ulama al-akhirah yatawaduna wala yatahasadun. Anasema nimefanya taamul, tafakkur, nimefanya mazingatio, Kwa nini maulama hawapendani? Maanake sisi problem yetu inaanzia juu kwetu sisi wenyewe ambao tunasema ni maduati, tunatoa, sisi wenyewe tuna problem. Kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju. Hivi kama nyumbani kwako kuna mti umepinda hivi na kivuli yake inakuwaje? Imepinda. Huwezi pata kivuli iliyonyooka wakati mti wako umepinda. Anasema nikafanya research, tafakkur, kwa nini viongozi wa dini wa Kiislamu mashamaa wapendani? Anasema nimegundua faraaitu manshaahu min hubbi dunya, nimegundua sosi yake ni kupenda dunia. Fa inna ulama al-akhirah, ulama waliokusudia akhira, yatawaduna wala yatahasadun, wanapendana hawahusudiani. Jambo la pili, na hii sio kwa mashekh na maulama, hata sisi maamuma. Ukiona mtu ampendi huyu, muulize bana, kaua bibi yako? Hapana. Kaua baba yako? Hapana. Kaua mama yako? Hapana. Sasa nini ugomvi? Siku ile alikuwa msikitini kanikanyaga mguu. Upuuzi huu, upuuzi kabisa. Tena Sheikh, wachezaji wa mpira sometime wana wafadhali kuliko sisi. Wakati wanacheza mpira wanacheza kama maadui, uongo? Wakati wanacheza mpira timu hii na timu hii wanacheza kama maadui, kila mmoja si hamu yake kufanyaje? Kushinda, sio? Mpaka wakati mwingine wanapigana marafu, wanaumizana, si ndio? Mpira ukiisha tu wanatafutana, kila mmoja anamhaga mwenzake. Subhanallah. Manake ule uadui ulikuwa ni wa muda tu kutafuta pesa tu. Sasa hivi naye marafiki tena. Sasa hivi umeanza na style nyingine, anavua jezi anakupa, unavaa, mnabadilishana jezi, anakuambia ni ishara ya kupendana. Sasa hata hao sisi wapuuzi wametushinda. Wao wanaonyesha kupendana, sisi hatuna kupendana. Walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu. Mtume anaapa, anasema naapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, hamtoingia janna mpaka muamini, mpaka muwe mu'minun haqiqiyun. Wala tu'minu, wala hamtoamini, imani yenu haiwezi kuwa kamili, hatta tahabu, mpaka mupendane. Kwa hivyo ukimwona fulani Muislamu na fulani Muislamu hawapendani, imani yao iko juu sana, eh? Au iko chini? Kama imani ingekuwa juu wangependana hawa. Kwa hiyo jadidu imanakum, jamani, tu renew basi imani zetu. Problem ipo kwenye imani na kwenye nafsi. Dini haiwezi kusogea, da'wa haiwezi kufanya kazi ikiwa sisi bado tuna ikhtilafat, tuna faraka ambazo ni hatari sana. Ndio imeturudisha na mpaka leo tumekuwa madhaifu duniani kote. Hatuna sauti, hatuna kauli, hatuheshimiwi, hatusikilizwi, hatuthaminiwi. Tatizo sisi wenyewe tumeonekana kwamba wao wenyewe hawapendani, wao wenyewe hawasikilizani. Kwa hiyo wao wengine hawezi kukupeni bala hata kidogo, hawezi kukusikilizeni. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, msigongane, msigombane, msikindane, msishindane. Fatafshalu, mtafeli, mtakuwa mafelia. Watadhhaba rihukum, nguvu zenu itaondoka. Faraka haina kheri hata kidogo. Tushikamane Waislamu, tupendane Waislamu, tusafishiane nia Waislamu, tuheshimiane. Kiongozi anaheshimiwa. Laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana wa ya'lam li'alimina qadrah. Hayuko pamoja na mimi, Mtume anasema, mtu ambaye mdogo hamheshimu mkubwa, mkubwa hamfanyii rahma, hamhurumii mdogo, na hayuko pamoja na mimi mtu asiyejua heshima ya alimu wake. Sisi leo tukirudi kwa wenzetu, viongozi wao wanaishi maisha mazuri sana kuliko viongozi wa Kiislamu. Uongo kweli? Pasta mdogo tu, kijana mdogo miaka 25, Tena wanamuita baba kabisa, father. Father huyu kwani kamuoa mamako? Father huyu kwani kakuzaa wewe huyu? Unamhitaji father huyu, ami yako huyu? Hishmatu father. Yani wana adab, wana ihtiram kwa watu wao. Sisi hakuna. Jamaa jinsi wanavyosikilizwa na watu wao wakiwa kanisani, asema funga macho Bwana anapita. Basi watu wote wanaamini Yesu anapita. Fungua macho, wanafungua. Imama aseme tu jamani, hebu simameni wote hapa. Ah, wewe vipi unatusumbua sisi watoto wako bwana? Imama aseme zima simu tu, mtu sio zima simu, stau kaa vizuri. Sheikh sogea kidogo mguu wako. Kama kuoni wewe, kama sanamu. Kasha kasirika kama mjeshi yuko kwenye gwaride la jeshi. Bana Sheikh stau sogea mguu kidogo, hataki. Subhanallah, Sheikh, hii imetoka wapi? Hii dini ya ihtiram, hii dini ya adab, hii ni dini ya taalim. Qur'ani haikuacha kitu, sunna haikuacha kitu. Nini tatizo letu? Tatizo ni sisi, tatizo sio Uislamu. Jamaa wanasamehe mpaka madhambi watu wao, au hamjui nyie? Anakwenda sema baba, jana nimefanya makosa, naomba kunifutia madhambi. Anamshika, anaambiwa umesamehewa. Sisi haturuhusiwi kuomba msamaha kwa mtu, ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au sio? Yani sisi ingesema tu kwamba kuna nchi ambazo mimi nimeenda, Burundi, Rwanda, mashallah wana heshima sana. Siku moja alikuwa mwanajeshi mbele yangu, natoa muhadhara mimi, kashika na unajua sisi Tanzania hatujazoea zoea kuonaona hii kitu hii. Alhamdulillah, nchi yetu ina amani. Allah ijalie endelee kuwa na amani, na Kenya pia iwe na amani, Afrika, East Africa yote iwe na amani. Hakuna kama amani, asikudanganye mtu. Mtume anasema ukipata mambo matatu wewe umepewa dunia yote. Man kana aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yawmihi faqad hizat ad-dunya lahu bihadhafiriha. Ambaye atapewa amani kwenye area yake, kapewa afya kwenye mwili wake, anapata chakula chake cha siku moja, sio bajeti ya mwezi mzima, siku moja tu, kesho hajui nini atakula, huyo amepewa dunia yote. Kuna watu leo wanapenda fujo, oh, tutapigana. Amani Sheikh, muhimu sana, neema kubwa sana hii. Angalieni Waislamu, msisababishe nyinyi kuvunja amani ya nchi yenu wala dunia kwa ujumla. Sasa jamaa amekaa na ameketi na ile nani yake ile, mimi natoa muhadhara, akasimama. Oh, nikaona balaa ishaanza sasa. Sasa aliposimama ananifanyia hivi. Sasa mimi najiuliza, anakatisha muhadhara, ana swali, anasema nini huyu jamaa? Labda ataniambia wewe teremka hapa, shuka hapa, uko chini ya ulinzi. Kavaa full combat jeshi na ana bunduki kashika. Kumbe jamaa pamoja na jeshi lake bwana ananiomba ruhusa mimi, Sheikh nipe ruhusa niondoke. Nimeshangaa sana mimi. Leo imam anaweza kusema jamani tusubiri dakika 5 tunaongea, mtu anaondoka huyo huyo huyo. Hata kusema basi Sheikh unaomba msamaha au sio? Unaomba ile excuse au sio? Kwamba Sheikh na haraka na dharura au sio? Au unaondoka tu, haikuhusu. Ah bana, tajua mwenyewe yuko bana. Sisi watu tuna mambo yetu bana, yeye anatuwekaweka kila siku hapa, anaongea tu hachoki huyu kama redio bana. Ah shekhe, hatuendi hivyo. Jamaa anifanyie hivyo bana. Mimi nikamwambia vipi? Akasema naomba ruhusa niondoke. Ha? Kwani mimi ni mkuu wa majeshi? Kaondoka. Subhanallah. Heshima, ihtiram. Muislamu huwezi kuheshimiwa kama wewe mwenyewe hatuheshimiani. Hatuwezi kuthaminiwa kama sisi hatuthaminiani. Tusafishe nafsi. Wallahi peponi huwezi enda ikiwa nafsi yako chafu. Mimi nahitimisha muhadhara kwa hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yughfaru likulli ithnaini wa khamis, kila Jumatatu na Alhamis Allah hufuta madhambi ya watu. Ofa manake ile ruhusa ile. Kila Jumatatu na Alhamis madhambi madogo madogo yasiyohitaji tauba Allah anafuta automatically, anasema malaika wafutieni madhambi. Illa yughfar likulli ithnaini wa khamis liman la yushrik billahi shay'a. Anayesamehewa nani? Kila Jumatatu na Alhamis Allah anawafutia madhambi watu wa tauhid, watu wote ambao hawafanyi shirki.
Illa rajul, isipokuwa mtu ambaye, mtu mmoja, hata kama ni mtu wa tauhid, hata kama hafanyi shirki, kwa kuwa na tabia nyingine mbaya atakwama. Kanat bainahu wa baina akhihi shahna, baina yake na baina ya ndugu yake mmoja katika Waislamu iko ugomvi. Nafsi yake sio safi kwa Muislamu, hawasemeshani, wakionana hawasalimiani, wamekuwa kama maadui. Allah anawaambia malaika, da'u hadhaini, wafutieni watu wa tauhid wasiofanya shirki wote madhambi yao katika siku ya Jumatatu na Alhamis, isipokuwa watu wawili ambao wamegombana, hawataki kupatana, hawataki sulhu, hawataki kuongea. Da'u hadhaini, waacheni hawa wawili, hatta yastaliha, mpaka wapatane. Kuna watu watakwenda, mzee Sheikh bana, billah alaik, Muislamu rudi, hataki. Tuma hata wazee 20, hataki. Anakuambia mimi nimeshakula yamini bwana. Wewe wajua yamini we? Yamini ndio kuongea na Muislamu. Tena nikifa jeneza langu usiguse. Wewe ushakufa hujui chochote. Atabeba jeneza na huwezi kumwambia asiguse. Sasa kama wewe sasa hapa ulipo leo, kama una ugomvi na Muislamu hamuongei, Sheikh, hii itakugharimu mwenyewe, itakukosti mwenyewe, hasara kwako mwenyewe. Jumatatu Alhamis watu wanafutiwa madhambi, Yaumu Arafa watu wanafutiwa madhambi, kila inapokuja ofa ya Allah anafuta madhambi. Nyinyi wawili nasema waacheni, msifute madhambi mpaka wapatane. Lazima tupatane, tusafishiane nafsi, tuombane radhi. Inna ash-shaytana qad ya'isa an ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-arab walakin fi at-tahrish bainahum. Shaitani baada ya Mtume Muhammad kuja na kufundisha tauhid na aqida, akakata tamaa kwamba hawa sasa siwawezi tena, hawawezi tena wakaniabudia katika jaziratul Arab. Lakini shaitani amekuja na njia nyingine mpya, njia ya kugombanisha Waislamu. Waislamu, anwani ya muhadhara wetu ulikuwa ukisema watu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameambiwa hana mahusiano nao. Kiufupi tumesema ni kina nani? Wasiopenda umoja, wenye kupenda faraka, wenye kupenda kugombana, wenye kupenda uhasama, wenye kupenda uadui, wenye roho ngumu, wenye roho mbaya, wenye nafsi chafu, hana mahaba na Muislam, ana chuki na Muislam. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Kutokana na rahma za Mola wako Muhammad umekuwa laini kwa umma wako. Lau ungelikuwa una maneno machafu, roho ngumu kwa umma wako, wasingekupenda, wasingekuzunguka. Mwisho kabisa, kuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa ghiba, umeenea sana kwa Waislamu. Lam yaslim minha illa alqalil, mpaka wanaosali sala tano. Nilimkuta Sheikh akisema hata maneno haya, umemwona ana matatizo, ite peke yake, mpe nasaha. Mtume siku moja alimwona Muadh ibn Jabal baada ya kumaliza sala, alikuwa analeta adhkar mbalimbali, kuna dhikri moja anasahau. Alimshika mabega, alimhaga, akamwambia Muadh, wallahi inni la uhibbuk, wallahi inni la uhibbuk, wallahi mimi Muadh nakupenda sana. Mtume anapotaka kumkosoa mtu amemwona amekosea, kwanza anampa maneno mazuri. Hivi Mtume anakuambia wallahi mimi nakupenda, moyo wako unajisikiaje? Alafu unamwambia sasa umekosea 1 2 3, atapokea hapokei? Kwa sababu kwanza umempa dozi nzuri, sawa? Lakini wewe kama refa yupo katikati ya mpira, red card out, hufai. Sheikh, hatuendi hivyo bwana. Nani ana hati miliki ya Uislamu? Ile karatasi ya umiliki ya Uislamu upo kwa nani? Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio ya kwako. La tad'anna dubura kulli salah qawla Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sa Muadh, wallahi mimi nakupenda sana, nakupa nasaha, usiache kila baada ya kumaliza sala, usiache hii dhikr, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Umar ibn Khattab si alikuwa na nguvu sana, akiingia katika Hajar al-Aswad, akibusu Hajar al-Aswad, kumtoa ni kazi. Amechukua sehemu kubwa, Kama vile anaumiza wale masahaba, kama vile anawanyima raha kwenye Hajar al-Aswad. Mtume ameliona hilo, hakumpa maneno mabaya, ya Umar, wallahi innaka larajulun qawi. Umar, wallahi wewe Allah amekujalia una nguvu sana. Hivi mtu ukisifiwa unafurahi, ufurahi? Binadamu wote sisi, baba yetu mmoja, mama yetu mmoja, tunapenda kusifiwa, hatupendi kupondwa, kusemwa vibaya. Uongo jamani? Umar, wewe wallahi mashaallah una nguvu sana. Umar kafurahi pale, au sio? Bas fala tuzahimanna an-nasa inda al-hajar. Ukisha bus Hajar al-Aswad, toka haraka, unawapa zahma wenzako. Lakini kuja wewe vipi wewe bouncer bana, kama Tyson bana, wazuia zuia watu hapa bana, hebu ondoka bana. Sio hikma Sheikh, maneno mazuri Sheikh. Kakosea mwambie, na hamna nasaha mbele ya watu. Imam Shafi anasema, na ninamaliza, anasema ta'ammadni binushika binfiradi wajannibni an-nasihata fil jamaa fa inna an-nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda lahu istima'a. Shafi'i, mnamjua Shafi'i, imamu dunya fi asrihi, ni imamu huyo bwana. Anasema ukitaka kunipa nasaha, kusudia kunipa nasaha kwa kunivuta kando, pembeni pembeni, na epuka kunipa nasaha katikati ya watu. Ukinipa nasaha katikati ya watu, hiyo sio nasaha, ni fadhiha, na mimi sitokusikia. Shafi'i imamu huyo. Wewe leo asimama, Sheikh hapo umekosea, Sheikh hapo umekosea. Sheikh, mimi binadamu nakosea, kila siku tunakosea. Alkamalu lillah, nisubiri basi, usinifedheheshe mbele ya watu wote. Yule Sheikh anayekuambia umekosea, mfano anayekosoa kosoa watu, siku moja wewe mpe tu maiki msikitini, ambaye njoo leo darasa zamu yako, dakika 5 hamalizi. Waislamu, unajua mimi naitwa Fatuma, wewe mwanaume sio Fatuma. Sheikh, angalia sana, mtu ambaye anakosoa kosoa ana problem nyingi yeye mwenyewe. Fanyeni research, mtu ambaye kazi yake yeye anakosoa kosoa, hapa kakosea, hapa kafanya hivi, yeye mwenyewe A to Z ana makosa. Idha saa fi'lu almar'i saat dhununuhu, matendo ya mtu akiwa mabaya, dhana zake pia zitakuwa ni mbaya. Tusaidiane, hasa sisi wasemaji tunaotoa darsa, mawaidhi, tunakosea jamani. Hata kwenye Qur'an tumehifadhi Qur'an, lakini tunachanganya haya huko ya huko. Ya akhi, alkamal lillah. Waswahili tunasema ukiwa na uchafu hapa wewe huoni. Ukiamka asubuhi ukiwa na chafu hapa, si mpaka kwambie mtu bwana Sheikh toa hapa kuna uchafu, sio? Almuslim mir'atu akhihi, Muislam ni kioo cha mwenzake. Mimi sijioni, ukiniona niambie Sheikh hapa toa hivi, hapo umekosea hivi, na mimi nakwambia mambo yanaenda vizuri. Mwisho Sheikh, nitamwomba hii darasa siku moja akupeni. Qur'ani nzima hamna aya iliyosema Waislamu tufate, tuige, tufanye kama makafiri wanavyofanya, isipokuwa aya moja tu. Sheikh atanisaidia. Sisi tumeambiwa kwamba tusifate makafiri, sio? Si ndio? Tusiige tabia zao, si ndio jamani? Aya moja tu Mwenyezi Mungu anasema kama hamjafanya kama wao itakuwa hatari. Walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, ba'dhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ni vipenzi, napendana, wameshikamana, wanathaminiana. Illa taf'aluhu, nyinyi Waislamu msipofanya kama wao, yani msiposhikamana, msipopendana, msipokuwa kitu kimoja, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, fitna itakuwa kubwa katika ardhi na ufisadi utakuwa mkubwa sana. Yani ni tabia nzuri jamaa wanayo, au sio? Lakini Allah akatuambia tuwe kama, tufanye kama wao. Sisi kwa hali yetu hii ndio maana kuna fitna kubwa baina yetu, kuna ufisadi mkubwa sana baina yetu. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala aturegeshe katika Uislamu, ukweli wa kuturegesha. Allahumma ruddana ila al-islami raddan jamila, ruddana ila al-Qur'ani was-sunnati raddan jamila. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma kama jama'tana fi hadha al-masjid al-mubarak اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم ارفع راية لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ارفع راية الإسلام في كل مكان، وارفع راية القرآن في كل مكان، وارفع راية التوحيد والعقيدة في كل مكان. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. باعد بيننا وبين الرياء والسمعة كما باعدت بين المشرق والمغرب. باعد بيننا وبين إبليس كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا، جملنا بالعافية والسلامة، آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.